Hizi siku mbili tatu hizi nimepata kidogo maswali mengi, watu wamekuwa interest sana na Light to Earn na kuandaa content kwenye Binance Square na BitGet Infinity. Lakini bado swali mbaki wewe kwenye content, kila mtu bana, mimi nitafanyaje kuhusu kuandaa content? Sasa hii video nitakuelekea kwa ufupi sana jinsi ya kuandaa content kupitia ChatGPT. Hiyo ndio ya kwanza, njia ya kwanza. Mimi nitakuelezea kuhusu kwenye ChatGPT utafanyaje kutumia ChatGPT ili uandae content zako za kuposti kule Binance Square au BitGet Infinity. Kwa kaa nami kama unataka kuandaa content, jifunze jinsi ya kuandaa content, kaa nami tujifunze jinsi ya kuandaa content kupitia ChatGPT. Asante. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Nimekwambia hapo nyuma kwamba leo nafundisha jinsi ya kuandaa content kupitia ChatGPT. Hii ni njia nzuri, lakini wakati nakuelekeza nitakwambia sio, yani ni nzuri kama una idea kichwani, una nani kichwani jinsi ya kuiandaa. Kwa ni njia nzuri sana. Ila usizidishe kuitumia, inakuwa haufanyi chochote. Kama utazidisha na kutumia unakuwa sio creative. Kwa nitakuelekeza kwa namna gani unaweza kuandaa content zako kupitia ChatGPT. Okay, kwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni sehemu nzuri sana kwa kuandalia content, si ndio? Ni sehemu nzuri sana kama utaitumia vizuri, hasa kwenye kuandika. Sio kizungu tunapata tabu sana. Kwa hiyo ukitumia ChatGPT itakusaidia sana. Okay, twende hatua kwa hatua. Mimi hapa nimeshaingia kwenye browser yangu. Simu hapa natumia tu simu. Kwa hiyo kwa mfano mimi kwangu ChatGPT hapa, lakini ngoja tu search chat OpenAI. Kwa hiyo hata unaweza ukasearch hivyo .chat openai.com. Imerodi hapo, unaona imeshafunguka, si ndio? Imefunguka sasa. Hapa ndo kuna uwanja wa ChatGPT. Sasa wewe kazi yako ni una type hapa, type unataka content gani? Kama mimi naweza nikaambia ChatGPT niandalie content ya labda, ngoja niseme kitu gani? Write about Binance Exchange history. Cha, nimeshaandika prompt yangu fupi tu. Naona hapa imeniletea bwana Binance history, Binance, history of Binance Exchange. Binance hiyo. Unaona mimi nilikosea hapa, nimeandika Kiingereza cha ajabu ajabu, lakini jamaa amenipangia vizuri pale kwamba ni history of Binance Exchange. Nimeandika Binance Exchange history, unaona? Ndio hivyo, ndio la ChatGPT. Unaona hapa ameniandikia hapo ta ta, nimezoom hapa jamani. Okay. Nimeandika hapo ta, simu tena ishaanza kuzingua. Ovyo. History ya Binance hiyo hapo. Imeanza mwaka gani, nini vitu vilivyofanya. Story nzuri, mimi naona ipo vizuri, nikaichukua zangu pap. Na copy. Kisha copy hapo na clipboard. Kisha copy, ndio uende kule kwenye Binance yako. Si ndio? Boom, nimekuja sasa kwenye Binance yangu, niende Binance Square. Okay, kuna notification tatu, kuja tuachane nazo. Tuweze tu hapa post. Post mimi nakuja sina muda. Vile vile ilivyokuwa nimepaste pa. Lakini unaona hapa ananiambiaje? Maandishi ni mengi. Kwa kama maandishi ni mengi, nina option ya kufanya nini? Kuimove iwe article. Kwa hiyo kwa mfano hapa sasa maandishi yashazidi kwenye post. Kwa nikiamua sasa na imove na nitabonyeza tu hapo hapo, inakumove automatic. Kwa hiyo kuna yale maandishi pale juu inakumove automatic inakuletea huku. Ehe, unaona hapo unachukua zako kichwa cha habari hiki, je nikikati. Unajua nakiweka hapa juu pap. Unaona? Simple tu.
Mimi hapa juu sasa naanza kuedit mdogo mdogo, kupanga vizuri. Sasa hapa kuna nafasi imekuwa mengi makubwa makubwa. Unapanga sasa, unaanza kuipanga, unaanza ku clear space, clear space, clear space, clear space. Sasa unavyo, ila ukiwa unafanya nani, ukiwa unatumia ChatGPT, mimi hapa kwa vile naelekeza, maana hata sisomi kilichoandikwa, wengine watakuwa hii article yote uisome kwa sababu ChatGPT na yenyewe huyu ni AI, kuna vitu anaweza kana nakosea. Unaandika vizuri, una edit edit humu. Mimi sasa niko edit hapo sasa hivi siwezi kuedit. Nimekuonyesha tu jinsi ya kuchukua content kule, unakuja na nani zako. Kwa una edit edit. Jamani simu yangu ishazeeka. Una edit edit, unapanga vitu, unaona. Hapa mimi hapa na clear to space. Sisome hata kimeandikwa nini. Pap. Ehe. Kisha nani hapo? Shamaliza zako. Ehe. Hapa nishamaliza. Nasema hapa mna shida, enda kufanya nini? Enda kupiga next hapa juu, next pa. Next hapo kama una cover utali upload. Kwa sababu mimi sina cover, na press publish without cover. Tayari hii hapa History of Binance hii hapa. Isha post. Content yako shaiweka. Simple tu. Kwa mtu wa aina hii kwamba ni hivi, wewe yani ni kujiletea tu ma content yote ni kutoka ChatGPT, hapana. Cha msingi fanya ChatGPT kusaidia kutengeneza vitu bora. Kwa sababu hata huku watu wanaosoma na wenyewe kwamba hawajui ChatGPT, wanaijua ChatGPT vizuri tu wanaosoma huko. Ukijichanganya mwenyewe nitaweza kukwambia kwamba hii content umetoa ChatGPT. Kwa hiyo tengeneza kitu kibora, ifanye ChatGPT ifanye kitu chako kiwe bora. Kwa hiyo andaa content yako, ipeleke ChatGPT au tengeneza prompt nzuri ya ChatGPT kuget taarifa isijechanganya na taarifa zako na nini, watengeneza bonge la post nzuri, article nzuri kujaza post zako hapa kwenye Binance Square au BitGet Infinity, zote ni sawa sawa tu. Yeah, hata tuseme hapa BitGet Infinity ni vile vile. Ngoja nikuonyeshe hapa BitGet Infinity na yenyewe. Tuweke na yenyewe post kama hii ya history of BitGet. Ya uone. Ngoja tuone history of BitGet Exchange. Hapo na yenyewe imeniletea. Hapa. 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 Umeona? Nachukua na yenyewe na copy. Ila hutaki kufanya hivi, nafanya mimi tu copy kwenda kupaste, hapana. Copy ka edit, alafu ndio ukaipeleke huko kwenye unakwenda kupost. Ngoja tuende kwenye BitGet Infinity na huko na tuka post BitGet Infinity yangu hapa, na yenyewe kijumlisha chake hiki hapa chini pa share pa huko nimeshaweka. Sasa unaona humu kuna zile nani zile source hizi hapa, unafuta ndio kuedit, ndio wewe nakwambia huwa unaenda kuedit kabla hujaja kupost huko. Unataka kuedit hata kama kuna maandishi unajua tu kuna maandishi ChatGPT kapuyanga. Sasa mimi sisomi article yenyewe ndefu. Kuna maandishi ChatGPT kapuyanga, ngoja tu tufute hizi hapa. Simu imezeeka hii jamani. Crypto yenyewe haieleweki. Tuka tupate hela. Kwa unakuona unafuta kama hivi, unafuta, unafuta, unafuta. Kama kuna vile vinyota nyota unafuta. Yaani una edit edit vizuri ndugu yangu, unapanga. Hii sasa hii ni mbinu ya ChatGPT, lakini taka content unachukua, yani wewe nenda zako Twitter kule, sasa inaitwa X. Kule ndo unapata taarifa, kule vitu vingine vinaenda, unakuja unaomba ChatGPT kusaidia kuandika. Chap, na zipo na hapa sources zipo nyingi. Naona sasa hapa sources zipo nyingi kweli kweli. Na simu yangu yenyewe ishazeeka na nisumbua, naipeleka juu inarudi chini. Tafuta hata haziishi. Zote hizi.
Nafuta juu naleta huku chini. Sitaki mchezo. Naona zimeisha sasa. Zimeisha hapa. Isha, lakini ukiangalia nani yangu haina kichwa cha habari, yani hiki kichwa cha habari. Ukiangalia hii nani yangu haina title. History of BitGet Exchange. Haya, tumeshaweka hiyo kichwa cha habari hapo. Kwa hiyo kama una picha na yenyewe unaweza ukaweka hapa. Chukua unaweka. Unaona hapo sema weka picha huko, unaweza kuweka picha, unaweza kuweka video. Wewe tu. Okay. Kwa hiyo naona na yenyewe. Kwa hiyo nimemaliza na pesa zangu post. Unaona nimesha publish. Kazi imeisha. Huku na watu wangu hao huko na post sana. Hawa hapa na post sana yani. Hapo vizuri. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Unaona. Hii ndio account yangu. Hii account nimeianza sasa hivi nadhani na wiki mbili. Na wiki mbili. Kwa hiyo ni inakuwa hivyo. Muhimu, yani kitu muhimu ndio iko. Kitu muhimu ni uwe na idea, yani uwe na idea kichwani. Unaweza ukawa unakuwa huna kitu chochote kichwani ndio uje uitegemee ChatGPT, hapo utakuwa uongo. Kwa sababu hata ChatGPT inabidi uirekebishe, bana vitu haifanyi, haiandiki sawa. Haiandiki sawa sawa. Kwa hiyo inabidi uirekebishe na vitu vingine. Na kitu kingine cha mwisho ni inabidi uwe na information vitu mbalimbali. Ili ukija kutengeneza prompt, ukija kutengeneza ni hapa swali lako unaomba ChatGPT kusaidia kufanya, linakuwa limekamilika, so short short kama mimi. Kwa prompt ya maana, kwa ChatGPT kiandika naandika kitu inaelewa ni nini. Yes. Kwa hiyo ndio hivyo, usisahau ku like, kushare, kusubscribe. Nataka kuuliza swali lolote, mawasiliano yangu na nini, link zipo hapo kwenye posti hii. Ukienda kwenye TikTok yangu pale juu unakuta pale kuna namba yangu ya WhatsApp, unanicheki WhatsApp, tunaendelea kupeana info mbalimbali. Yeah, asanteni sana.